Watatu alikuwa anaitwa Angelus. Wa nne alikuwa anaitwa Alex.
Bibi najua wakati sisi tuko Maenge kuna
Sikiliza swali. Tusikilize.
wakati tuko Maenge kuna liaheja fulani walikuwa wanasoma kule Kasita. Unajua Kasita seminari imetulea wengi watoto wa Kindamba na Kipogoro. Na kulikuwa na liaheja mmoja, sikumbuki jina lake, lakini hakubahatika kuwa padri, kwa hiyo ile hali ikamchanganya ikamletea kama matatizo ya akili. Sijui kama huyu unamfahamu bibi.
Edwin.
Anaitwa Edwin, eh? Mimi wakati huo nilikuwa mdogo lakini na kumbukumbu hizo.
Anaitwa Edwin, baba yake yeye na baba ya mimi, yeye ni kwa baba yake ni mtu wa baba yake ni mtu wa tatu kwa kuzaliwa.
Ah.
Baba moja, mama moja na baba ya sisi.
Okay. Kwa hiyo yani hebu nirudia tena hapo. Babake?
Ya kwanza ni baba ya mimi.
Ah, okay.
Wa pili kuna mwingine alikuwa anaitwa Josephat.
Aha.
Alafu babake yeye alikuwa anaitwa Angelus.
Ah, kwa hiyo wewe na Edwin ni mtoto wa baba mdogo na mkubwa.
Mama moja, baba moja, baba zetu.
Oh. Sijajua yeye muda mrefu sana tangu sisi tuko Maenge. Alibahatika labda kuoa, kutengeneza familia? Ana familia? Oh. Ana watoto watatu.
Ana watoto watatu na wa nje mmoja alizaa kabla ya ndoa.
Wanne.
Ah, okay.
Ana watoto wanne, wanawake wawili, wanaume wawili.
Mm. Okay. Okay. Naona ile hali ya kukosa kuwa padre ilimsumbua sana.
Maana yule ilikuwa kati ya mapadri si wanachunguza ukoo.
Wanachunguza.
Kama yule ukoo wao, basi mama yake alikuwa upande waliugua kichaa.
Mm. Mm.
Sasa ukisema mama yake aliugua kichaa au ukoo wao una kifafa, hapati upadri.
Mm.
Si kama padri yule mchanga na yeye amekufa na uchaa wake.
Mm. Na hii bibi hii ikoje kwamba labda kama sijui mama alikuwa kichaa, bibi alikuwa kichaa, inakuja kumpata na mtoto, hii imekaa kaaje?
Hii inakuwa kama ni urithi vile.
Inakuwa kama ni urithi. Hakuna namna ya kuzuia huo mtiririko usifike kwa watoto na nini?
Wengine wanaweza, wengine hawawezi.
Mm. Mm.
Kama vile wewe unaweza kula na mkoma mpaka maisha yako, lakini upate ukoma. Lakini kati ya ukoo pengine kitukuu kinaweza kuugua ugonjwa huo.
Mm. Mm. Mm.
Wanasema urithi wao.
Mm. Okay. Naamini tukimwamini Yesu Kristo tunaweza kuvunja haya magonjwa ya kurithi kabisa haya. Yasitufuatilie kama baba sijui alikuwa kichaa, kwa nini mjukuu aje? Hii lazima tukatae Wandamba, lazima tukatae.
Lakini sasa hivi ilikuwaga mila na desturi zamani, sasa hivi haimo hiyo.
Mm. Mm.
Sasa hivi hamna.
Na unaweza ukakuta labda hata iko kichaa kilikuwa labda cha kulogwa au cha kuingiziwa na nini, kwa hiyo kinatembea tu kwa mtoto mpaka mwingine.
Lakini kwa sasa hivi hamna.
Kwa sasa hivi hamna. Mm.
Sasa hivi nakuja, maana tuna imani.
Mm.
Zamani tulikuwa imani potofu.
Mm.
Sasa hivi tuna imani, tunamwamini Mungu.
Mm.
Zamani kutwa tulikuwa Mungu fulani yule mchawi.
Nyumba huko kuna
Mm.
Kama fulani mchawi,
matambiko siku hizi.
Mm.
wewe uchawi unaujuaje?
Matambiko sasa hivi hamna.
Mm. Matambiko hakuna. Kwani bibi kwenye matambiko watu walikuwa wanafanya nini hasa tunapozungumza?
Wanapika pombe, wanapika chakula, alafu wanaweka pale.
Eh.
Alafu
Pale wapi? Makaburini au pale wapi? Eh.
balalani kama vile na kuku na nini, kuku siungwe na unga, alafu wanaongea maneno mliokuwa huko wenzenu, sasa watoto wakuwa sisi nini.
Eh. Mm. Mm.
Haya, kama mnataka pombe wanamwaga ile pombe, kama chakula wanamwaga ile na vitu.
Mm.
Alafu asubuhi wanakuja watu wanakusanyika, wanapika, wanakula bila chochote.
Mm. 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 Mm.
Maana tumewakumbuka marehemu.
Mm.
Sasa hivi hii haimo, tunakumbuka misa.
Mm. Misa takatifu.
Tunasoma katika sisi hapa katika mambo ya Roma, unataja marehemu hawa wane, unatoa 2000.
Mm. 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 Lakini bibi, hakuna watu wanaorudi Melela sasa hivi kwa ajili ya matambiko, hawapo kweli? Hakuna.
Sasa hivi imekufa, imepita na wakati kweli.
Kweli?
Sasa sijui kuna watu sehemu kama Ngombo wapi huko pale pale utasikia wapi?
Mm. Mm.
Maana watajua leo pombe ya fulani, mtu lazima alopoke.
Kwani mbona sasa mpaka sasa tunasema yuko Chifu Undole? Kwani chifu yule yuko kwa sababu gani? Sio kwa sababu hizo za matambiko?
Sasa si mila na desturi huko, kama yule chifu mwenye haziko na misheni wala mkatekista, anazikwa kienyeji.
Mm. Mm. Sasa kama chifu bado yupo, si manake bado mambo hayo bado yapo?
Sasa kule wanajua wenyewe waliozaliwa kule, watu wengi hawana mila na desturi hiyo.
Mm. Mm. Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo Yesu Kristo ametusaidia kuvunja hizo mila na desturi. Mm. Sawa, bibi, tukazane mwenzangu. Tukipata shida kwenye maisha haya twende mbinguni tukakae na Bwana milele.
Yaani tupate shida hapa na tupate shida na mbinguni tena? Tumwamini Yesu. Tukimaliza biashara hapa twende tukakae na Yesu milele. Au unasemaje bibi?
Mimi naomba asubuhi na jioni. Ila siwezi mtu hata mtoto akiniuzi, ninywe kidonge, nijinyonge kamba, najihukumu mwenyewe. Hiyo mimi simo. Nataka Mungu mwenyewe anihukumu. Sio mtu una hasira mtoto kakuuzi, chukua vidonge, ni dhambi. Unajihukumu mwenyewe. Mungu alikuwa hujaitwa. Mungu anakuambia mimi sijakuita huko. Sasa nani hapa haya?
Mbona umekuja mapema sana? Mimi sijakuita. Umekuja kujaje? Sawa sawa bibi.